The former head of state Daniel Arap Moi was in the company of his family members that included Philip Moi, Gideon Moi, Jennifer and John Mark Moi, together with Mogotio MP Helen Sambili and other leaders. They joined family, relatives and friends to bid farewell to the late Elma Tungo Birir, popularly known as Gogo, to lay her body to rest at her burial ceremony in Kipsogon village, Mogotio district, in the county of Baringo. The late Elma Tungo Birir, who died at 90 years of age, is a sister-in-law to retired head of state Daniel Arap Moi. Moi paid tribute to the late Elma, saying she was a lady with deep spirituality in life who had a desire to build a church in Loboi.
Ni wakati wa kila mtu kujitayarisha. Hatujui siku zenyewe. Mwaka wa 40, Bomet, William Bomet na mimi tulikuwa Kapsabet 1940, na Elma alikuwa msichana, mmojawapo ya wasichana katika Eldama Ravine. Kwa ujana wake na wale wa rika yake wakati huo walikuwa wanalelewa na neno la Mungu.
Moi asked Kenyans to seek divine intervention in order to create peace and harmony amongst each other and to resolve any current conflicts bedeviling different communities at large.
Na hayo yote yatayeyuka, yatayeyuka kwa heat, kwa joto jingi.
He equally advised the youth to be keen and listen to advice from elders in the community if they want to succeed in life.
Kwa hivyo tufikiri juu ya maisha ya siku zijazo, si ya wakati huu. Wale wanaompenda Gogo na wanajua yeye alikuwa anataja Yesu wakati wote, ameenda mbinguni. Kama mnampenda, fuata barabara yake na mtamwona yeye.
Gogo leaves behind 8 children, 23 grandchildren, and 2 great-grandchildren. Zipporah Karani reporting for KTN from the county of Nakuru.